Habari mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye Sports News. Taarifa itakayowashusha presha mashabiki wa Yanga ni kwamba hatimaye kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephanie Aziz Ki amewasili nchini huku akitolewa uwanja wa ndege Kininja. Aziz Ki amewasili nchini alfajiri ya leo Julai 10, 2024 akitokea mapumzikoni kwao Burkina Faso kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, lakini akatoka kimkakati uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3. Alichokifanya Aziz Ki, kwanza akamtanguliza mfanyakazi mmoja wa uwanja wa ndege mbele na mabegi yake makubwa sita aliyotua nayo. Hatua ya pili ikawa ni ofisa mmoja wa Yanga Godlisten Anderson maarufu kama Chicharito aliyekuja kumpokea uwanjani hapo kumpenyezea kofia maarufu kwa jina la kepu, ambayo kiungo huyo ilipomfikia akatoka akiwa ameishusha kininja mithili ya mtu anayetaka kutojulikana. Haya yanajiri huku kukiwa na sintofahamu kuhusu hatma ya mchezaji huyo raia wa Burkina Faso baada ya kauli ya rais wa Yanga Injinia Hersi Said ambaye amekiri kuwa nyota huyo hakuwa amesaini mkataba. Hata hivyo, katika mahojiano aliyofanya nchini Afrika Kusini, Injinia Hers juzi alisema majadiliano yalikuwa katika hatua za mwisho na kuwa hatma ya Aziz Ki itafahamika baada ya saa chache. Mchambuzi nguli wa masuala ya soka nchini Jemedari Saidi ameweka wazi kuwa Stephanie Aziz Ki alisha sign kuendelea kuwatumikia wananchi kitambo, na kilichokuwa kinaendelea mitandaoni ni kiki tu na kufanya mitandao ichangamke. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jemedari ameposti picha ya nyota huyo na kushusha maneno haya ambayo yanasomeka hivi: Tarehe 12 Juni, Aziz Ki aliwekewa pesa za Kitanzania shilingi milioni 520 kwenye benki moja hapa nchini, na maelezo yake yalikuwa ni pesa za usajili ambayo haikuainisha ni muda gani, aidha mwaka mmoja au miaka miwili. Pesa ambayo mhusika pia aliitoa baadaye kwa matumizi yake mwenyewe kwenye siku hiyo hiyo. Kinachoendelea mtandaoni ni jambo jema sana kwenye dunia ya mitandao ili kuleta mvuto na kutengeneza wasiwasi kwa wanayanga na baadaye viongozi kuibuka mashujaa kwa kushinda vita ya usajili. Lazima kutengeneza kufuatiliwa kwenye social media platform za klabu kwenye dunia ya leo. Mchezaji ambaye hajasajiliwa amekuja kufanya nini kiasi apewe na muda kwenye app ya klabu? Welcome back King, the world is all yours. Hongera viongozi kwa kumbakisha top scorer, amemaliza Jemedari Saidi. Taarifa kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Yanga imeeleza kuwa leo Julai 10, 2024 majira ya saa 8 mchana Aziz Ki atazungumza na mashabiki wa klabu hiyo wananchi kupitia mitandao ya kijamii ya Yanga. Bila shaka kupitia mazungumzo hayo Aziz Ki ataweka bayana kama ameongeza mkataba au la, ambapo wananchi wanasubiri kwa hamu kusikia kauli ya mchezaji huyo kipenzi chao. Hii ni TZW TV na mimi ni Eric Evaristi.